Kikosi cha Kenya kilichoshiriki kwenye makala ya 24 ya michezo ya Deaflympics jijini Caxias do Sul nchini Brazil kiliwasili nyumbani mapema leo asubuhi baada ya kuandikisha matokeo ya kuridhisha kwenye mashindano hayo ya majuma mawili. Timu hiyo iliyokuwa na wanamichezo 55 wa kiume na 55 wa kike ilimaliza katika nafasi ya 11 duniani kwa jumla ya nishani 24, dhahabu 5, fedha 7 na shaba 12 na kuibuka washindi barani Afrika.
Kikosi cha Kenya kilichoshiriki kwenye makala ya mwaka huu ya michezo ya Deaflympics nchini Brazil kiliwasili nyumbani leo asubuhi. Kenya ilishiriki katika fani tano: gofu wanaume, soka akinadada, riadha, mpira wa kikapu wanaume na akinadada na mpira wa mikono wanaume na akinadada. Kenya iliandikisha matokeo bora katika historia yao kwenye michezo hiyo kwa kumaliza katika nafasi ya 11, huku Simon Cherono Kibai akitwaa nishani mbili za dhahabu kwenye mbio za mita 5,000 na 10,000. Washindi wengine wa nishani za dhahabu ni Lucas Wandia katika mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji, Ian Wambui Kahinga katika mbio za mita 1500 na Elikana Rono katika mbio za mita 800. Meneja wa timu hiyo Josephine Aska aliwasifu wanamichezo hao kwa kuandikisha matokeo bora hasa baada ya kupokea udhamini mkubwa kutoka kwa serikali.
A better, much better performance. The athletes themselves feel like this was a much better performance. The government supported us better. When we got to Brazil, it was very cold, so we had to really try to cope with that weather. And we've been able to win medals. Yeah, but then it was challenging. It wasn't easy. Yeah, but we have to accept that, yeah, we were not going to accept, but we took it as positively, and that's why we were able to bring this medal.
So I'm encouraging and imploring the government to please that we can have a sports academy that thinks of a way of setting up sports clubs in deaf schools and not limit the deaf people to 5 sports that is currently happening.
Nora Mwangi nikiripotia Darubini.